Unaweza ukaolewa tena kwenye ndoa ya wake zaidi ya mmoja?
Ah, hapana, sifikiri, siwazi.
Kwa nini?
Yani labda kuwa kuna sababu ambazo sijui hata sababu gani bro, siwezi.
Wewe ni Muislamu lakini dini inaruhusu kuolewa.
Najua nini naruhusu, lakini sasa siwezi tu. Najua nayo kushare hii, bora ushare hata ujui, lakini ukiwa unajua kabisa hivi siwezi. Labda yani wawe watu, yani sijui iweje. Hapana, ngumu.
Ni ngumu sana. Yaani, ugumu wao uko wapi kuolewa kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja?
Yani kwanza ndoa tu zenyewe bro, mimi tu ndoa sasa hivi yani sioni sasa tena ishakuwa tena na hao watu wengine ndo naona sasa ndo sioni kabisa.
Ndoa tu yenyewe bado huoni kama.
Yani ndoa yenyewe tu naona kama bado, kwa sababu bado na vitu vingi sana vya kumaliza.
Yeah.
Inabidi kwanza nimalize kwanza hivi vitu ambavyo navianzisha vya kufanya mimi kama mimi, nisimame peke yangu, niweze kujisimamia mimi mwenyewe bila mwanaume. Alafu sasa baadaye sana labda akihitajika huyo mwanaume, sababu sasa hivi nimeshaweza mpaka hapa, nimepiga hatua bro, nimeweza kusimama mwenyewe.
Okay.
Maanake kwanza stress za wanaume ni nyingi sana, inabidi tu tupunguze stress za wanaume, tufanye kazi. Umri pia unaenda.
Bado kidogo. Wewe una 30 tayari, ushafikia?
Not yet,
Bado. So uko under 30. Kwa hiyo una muda wa kuexplore maisha zaidi.
bado muda unaenda bro, sio bado sana, lakini muda unaenda.
Au sio?
Inabidi unafanya vitu mapema mapema tena. Sasa hivi tayari kuna mtoto. Sija kaona sasa huyu mamangu mbona naye alikuwaga anafanya anapoteza tu muda.
Yeah.
Watoto wenyewe wa siku hizi hao wanakuwa
Jua wanapata akili mapema.
wanaelewa na kuona kama wewe ni mpoteza muda. Mtoto anakujua mapema sana.
Yeah.
Anaona mama yake ni mpoteza muda mtandaoni.